Pamoja ulioratibiwa kwa umakini baina ya wataalamu wa tiba asili mmoja mmoja na makundi yetu kwa pamoja. Tukikaa kwa pamoja na wataalamu hawa, tutapata uelekeo wa pamoja wa namna bora ya kuchangia kupatikaniki kwa nyungu, kwa maana dawa za kufusha zilizokuwa na ubora, usalama unaohitajika bila kuathiri juhudi za maarifa ya maeneo mbalimbali.
Unadhani kwa sasa hivi kuna utafiti wowote ambao umeanza kuufanya ambao utasaidia kupatikana kwa dawa angalau ya kupunguza makali ya virusi vya COVID-19?
Dawa za kukabiliana na mapafu, mfumo wa mpumuaji, mafua makali, limonia, athma zipo katika jamii. Tunazo wataalamu wa tiba asili. Ni utaratibu wa kuzirasimisha ziingie kama plani B baada ya plani A kutokuwa na matokeo ya kuridhisha mpaka wakati huu. Tujumuishwe pamoja. Na nimwombe mkurugenzi pia wa Shirika la Afya Duniani kurejea kutoa wito azimio la mwaka 1978 duniani ili mataifa yote kurejea katika tiba asili, kufanya utafiti wa dawa na maarifa yaliyoko katika tiba asili ili yachangie dunia kuwa pahala salama pa watu kuishi.
Taarifa yoyote labda au majadiliano yoyote ambayo umefanya na Wizara ya Afya katika kusaidia ili hizo dawa ziingie kwenye mfumo rasmi?
Hatua nzuri zinaendelea. Tumewasiliana na wizara.